Mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi hiki cha michezo update, ambapo utakuwa nami Mwafrika nitakuletea simulizi hii nzuri kabisa, na hii bwana inamuhusu kijana wenyewe wanasema Zanzibar Finest, si mwingine ni Feisal Salum Abdallah Feitoto Toto Tundu bwana. Taarifa zake baada ya mshike mshike ama vuta nikuvute ya muda mrefu toka mwezi wa 12 mpaka sasa mwezi wa 6, takriban miezi isiyopungua 6 kutokuwa uwanjani, kutokucheza na kutokuelewana na klabu yake ya Yanga. Sasa taarifa kwa umma kutoka katika klabu ya Yanga imetuma barua ya wazi kwenye ukurasa wao wa Instagram. Sasa ngoja nikusomee hii imekaaje. Inasema hivi: uongozi wa Yanga wa Young Africa Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji. Uongozi wa Yanga African Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Yanga Africa Sports Club unamtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Mtazamaji, hiyo ni kuhusiana na Feisal Salum. Lakini sasa watu si unajua binadamu namna ambavyo wamekuwa wakifuatilia hapa na kule. Wanasema Feisal Salum ameuzwa kwa takribani pesa isiyopungua milioni 270 na ushehe ambayo italipwa kwa awamu mbili. Hizo ni tetesi na ni taarifa pia kutoka kwa Yanga ambao wao wenyewe wametuma barua official baada ya shika ni kushike. Lakini maswali mengi ni kwa wadau. Je, pesa tulizomchangia za kwenda kasi inakuwaje? Tutarudishiwa ama ni vipi? Hayo ni maswali ya watu wengi na wapenda soka, wapenda michezo, kwa sababu Feisal aliomba kuchangiwa pesa takriban milioni 50 ili apate kwenda kasi, kufungua kesi ama kwenda kuhakikisha anapata haki yake kama mwenyewe alivyokuwa akizungumza kwamba anahitaji haki na alikuwa anapigania haki kwa wachezaji wazawa. Na Feisal tukumbuke alivunja mkataba ye mwenyewe kupitia Instagram. Kupitia Instagram alivunja mkataba, aliandika na akasema kwa heri Yanga mwezi wa 12 mwaka jana, na baadaye inasemekana kwa Yanga na Yanga wenyewe walithibitisha alituma takriban milioni 112 ya kuvunja mkataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mshike mshike ilikuwa hapa na pale, lakini mwisho wa siku sasa sakata limeisha na mambo yanaendelea, na Feisal atajiunga na klabu yake Azam FC msimu wa dirisha kubwa litakapofunguliwa. Ulikuwa nami Mwafrika na hii ni Sports bwana kutokea Simamia TV. Endelea kufuatilia kwa habari na matukio mbalimbali.